Sasa kupitia katika ukurasa mtandao wa klabu ya soka ya Yanga umeweka taarifa juu ya kuachana na aliyekuwa beki wao na kapteni wao kwa kipindi fulani hivi ambaye anaitwa Lamine Moro. Kupitia taarifa hiyo aliyoishare Yanga kwenye Instagram inaeleza kuwa taarifa kwa umma, shukrani na kila laheri. Uongozi wa klabu ya Yanga unatoa shukrani za dhati kwa Lamine Moro kwa utumishi wake ndani ya klabu ya Yanga katika kipindi cha miaka miwili. Lamine Moro ambaye pia amekuwa nahodha wetu kwa msimu huu, na kwa pamoja pande zote mbili tumekubaliana kusitisha mkataba wake. Hivyo basi klabu ya Yanga tunamtakia Lamine Moro kila laheri katika maisha yake mapya ya mchezo wa soka huko aendako. Asanteni. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano. Na hii ndio ilikuwa taarifa kutoka klabu ya Yanga kuhusu kuachana na aliyekuwa nahodha wao Lamine Moro ambaye ametumikia ndani ya klabu hiyo kwa muda wa miaka miwili. Any comment pia kama unapenda Yanga na kama shabiki wa soka unaweza kuachia hapo chini kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV.